Tunarudi Eldoret ambapo tunashuhudia yule kijana ambaye alikuwa amebeba bendera na pia firimbi. Polisi pale amemkamata. Wanakaa tu ni kama wanazungumza tu pale, ni kama hakuna vuta ni kuvute, lakini sijui kwa nini amemkamata. Labda mwanahabari wetu Lois Wangoi atatujuza mengi. Kijana yule bado anaonekana ni kijana barobaro, kwa ujasiri tu ameibeba bendera yake kwa pole, ndo huyu anatoa simu yake, na polisi huyu amemkamata kijana huyu, amepita lile gari, hatujui anampeleka wapi, lakini ndio picha halisi ambayo tunaipata kutoka Eldoret hivi sasa. Tutazame tu mtazamaji.
Hai,
Hatubadilishi.
tuambie jina lako na imekuwaje?
Tunatetea. Naitwa Peter Njogu. Ya, mi nimeshikwa tu pale, nilikuwa nimeinua bendera yangu na firimbi yangu nikashikwa. Wameniambia, huyo kwanza ameniambia nabadilisha serikali aje sasa. Natetea nchi yangu. Ya, sina maneno mengi.
Acha umesema makosa yako ni yapi?
Wajaniambia mpaka saizi kuinua bendera na kupuliza kipenge yangu na simu yangu wamenishika.
Aha. Aha.
Ya.
Wakakwambiaje?
Hakuna kitu wameniambia mpaka saizi. Wameniambia niingie hapa hivi kuna maswali fulani waniulize, sijui kama wataniachilia. Ya, ndo nangoja.
Ndio umesikia Kausha anasema watu watatu walikuwa wanapiga firimbi hapo washike na wapelekwe station. Sasa hao makamanda kwa.